Nyingi natambua wote kuwepo katika meza hii kuu. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kuwasikiliza viongozi wetu wa dini wanavyotuandaa kiroho kuelekea siku ya tarehe 28 mwezi huu wa 10 mwaka 2020. Nimefarijika sana kuyasikia yote. Na mlichokuwa mnakifanya, mnawaandaa Watanzania kutafakari thamani ya Tanzania kuliko nafasi binafsi wanazogombea. Tanzania ilitunzwa na waasisi, ndio maana tukaikuta. Lakini sisi ambao tupo tuna dhamana ya kuhakikisha Tanzania haikatiki mikononi mwetu. Amani hii ambayo ni tunu ni zao la uwajibikaji, commitments ya viongozi waliotutangulia. Sisi wajibu wetu ambao tunaendelea kupokea kutoka kwa viongozi waliotangulia ni kuendeleza mazuri ya Tanzania. Ukitaka kujua Tanzania ikoje, nenda nje ya mipaka ya Tanzania, usikilize watu wanavyoisema Tanzania. Utapata faraja kwa neema na baraka nyingi ulizojaliwa kuzaliwa Tanzania. Mimi kamanda wenu mtiifu sana, nimepokea maelekezo. Nimepokea maelekezo. Baba Kakobe amesema msiendelee kuwa wapole mpaka mwisho. Mimi nasema baba, wakiwa wapole na sisi tutaendelea hivyo mpaka mwisho. Na tumejipanga kutochokozeka kirahisi. Lakini pale ambapo mtu kwa vitendo vyake, kauli zake, tufuate sheria, tuzitii sheria zilizopo, tuheshimiane, kwa sababu kupitia heshima hiyo ya kuheshimiana hakuna atakayekuwa na hamu ya kumtukana mwenzake, kumdharau mwenzake, wala kumnyanyasa mwenzake. Mwisho ni waombe wa Tanzania wote, viongozi wa dini mliopo, lakini watakaopata fursa ya kusikiliza, waendelee kuiombea amani nchi yetu, waendelee kuwaombea viongozi waliopo na watakaochaguliwa, waendelee kumtanguliza Mungu katika shughuli zao. Duniani hapa tunapita na maisha ni mafupi sana. Maisha ya maana yako baada ya maisha haya. Ya kuamua kumchagua kiongozi ambaye wanafikiria atawaletea maendeleo na sio kiongozi atakayewaletea vurugu. Sisi jeshi la polisi tumejipanga kuhakikisha mambo yote yatakuwa sawa, na hilo hatutanii, tuko vizuri. Na kwa niaba ya Afande Inspector General wa Polisi niseme tu kwamba tumepokea maelekezo. Mwingi wa rehema atubariki sote.
Tukiwa katika kongamano muhimu la amani la viongozi wa dini, hasa katika siku hizi ambazo tunazokwenda nazo, taifa letu likielekea katika uchaguzi mkuu. Kwa hakika nimshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo ametujalia sisi wa Tanzania. Ndugu washiriki wenzangu, tunapozungumzia amani na mahusiano ya kiimani, nikianza na amani niseme assalamu ismu min asma'illah wa qawlan min rabbir rahim wa tahiyatuna ahlul islam. Amani ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mengi, miongoni mwa majina hayo ni amani, assalam.
Na amani ni neno ambalo litokalo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qawlan min rabbir rahim. Lakini maamkizi yetu sisi ahlul Islam ni assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe. Salamu qawlan min rabbir rahim, amani ni neno ambalo litokalo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema. Qur'ani imesajili tamko la amani kwa manabii mbalimbali, ikasema salamun ala Ibrahim kadhalika najzi almuhsinin, amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwa Ibrahim, Abraham, abul anbiya, baba wa mataifa yote, amani iwe kwake. Namna hivi ndivyo tunavyowalipa watendao wema. Salamun ala Musa wa Harun inna kadhalika najzi almuhsinin, amani iwe kwa Musa na Harun, namna hivi ndivyo tunavyowalipa watendao wema. Salamun ala Nuhin fil alamin, amani iwe kwa Nuhu kwa walimwengu wote. Salamun ala Ilyasin inna kadhalika najzi almuhsinin, amani iwe kwa Ilyas, namna hivi ndivyo tunavyowalipa watendao wema. Na Jesus alayhi salatu wassalam, Masihi Isa ibn Maryam alipozaliwa akasema, wassalamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, na amani iwe kwangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Huyu ni Masihi mwana wa Maryam, mtoto wa pekee ambaye aliyezaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, bi Ruhi al-Qudus, kama Qur'ani inavyosajili. Fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiyan. Qur'ani imeelezea namna alivyozaliwa Masihi Jesus alayhi salatu wassalam vya kutosha kabisa, kwamba amezaliwa yeye ni roho wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na ni neno lake Mwenyezi Mungu alilolitupa kwa Bikira Maria, kwa Maryam alayha salam. Mimi huwa napenda kuyataja haya majina kama mwenyekiti ili kuleta uwiano, watu wasikwazike kwenye eneo hili la majina, kwamba ukisema Bikira Maria maana yake ndiyo Maryam binti Imran, ndiyo mama wa Masiha alayhi salatu wassalam. Au ukisema ndani ya Qur'ani kuna sura nzima inaitwa sura ya Bikira Maria, maana yake ndio surati Maryam, ndiyo surati Maryam. Kuna vitu vingine, nakumbuka mufti ana usemo wake anapenda kusema, aljahlu arun la yarda bihi illa himar, ujinga ni aibu, ni aibu ambayo hairidhii isipokuwa punda. Punda ndiye ambaye anaridhia ujinga. Sasa vitu vya namna hii tunaposema, maana leo hatuchelewi kuedit maneno. Unaweza ukaedit maneno alafu ukasema shekhe wa mkoa amesema Isa ibn Maryam ni neno la Mungu na roho wake, si ndio Qur'ani ilivyosema? Qur'ani ndivyo ilivyosema. Au mwingine anasema huyu shehe bwana anapenda sana kuwafagilia Wakristo. Siwafagilia Wakristo, nazungumza ukweli ambao Qur'ani inamzungumzia Isa ibn Maryam alayhi salam. Sasa Mwenyezi Mungu akimnukuu Isa ibn Maryam, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Huyu ni Masihi Jesus alayhi salatu wassalam. Salamun bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Siku ya Kiyama watu wa peponi wataambiwa amani kwa yale ambayo mliovumilia. Wa tahiyatuhum fiha salam, na watu wa peponi pia maamkizi yao yatakuwa ni amani. Salamun hiya hatta matla'i alfajri, ni amani mpaka kunachomoza alfajiri. Wasalamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin, na amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwa manabii wote na kila sifa njema za mstahiki Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe wote. Ndugu zanguni, nimetanguliza hizi aya ndani ya Qur'an ambazo Mwenyezi Mungu anawataja manabii mbalimbali, ambapo sisi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-anbiya'u ikhwatun wa dinuhum wahid, mitume yote ni ndugu na dini yao ni moja. Kwa maana dini ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala annahu wahid, kwamba yeye ni mmoja muumba wa mbingu na ardhi. Sasa wote hao Mwenyezi Mungu amewapelekea salamu za amani. Ndugu zanguni, al-amnu mas'uliya insaniya daruriya, amani ni jambo ambalo ni masulia ya lazima kwa mwanadamu. Yaani mwanadamu kuhitajia amani ni jambo la lazima. Wal amnu matlubun fitriya, na amani ni jambo ambalo kimaumbile kila mtu anahitaji amani, awe salama, asibughudhiwe, asiudhiwe, asivunjiwe heshima yake. Kila mmoja anahitajia amani, asiguswe. Inakwenda zaidi yeye na familia yake na taifa lake na kila kitu. Leo ukiangalia mathalan hata mbwa, ukapita mahala mbwa amekaa pale, alafu wewe ukafika mahala ukainama unaokota jiwe, akikuona tu anajua sasa huyu anataka kuvuruga amani, atanyanyuka yule mbwa huyo, ataondoka zake. Kunguru juu ya mti au njiwa au ndege yoyote, ukiinama tu hivi akikuchora akakuona, sema huyu jamaa sasa anataka kuvuruga amani, yalla, anaruka. Ni amrun fitriya, ni jambo ambalo ni la kimaumbile, fil khalaiq kullihim, kwa viumbe wote. Kila kiumbe anahitajia kuwa na amani, awe salama. Hayatun bila amni hayatun baisa, maisha yoyote bila ya amani ni maisha mabovu ambayo haiwezekani. Ni lazima tuwe na amani. Lakini tunapoangalia mahusiano ya kiimani, mahusiano ya kiimani sisi tunaitwa au dini zetu zinaitwa al-adyanu as-samawiyya au al-adyanu ibrahimiyya. Huitwa hivyo kwamba ni dini ambayo zina asili ya mbinguni au dini ambazo zina asili ya baba yetu Ibrahim au Abraham alayhi salatu wassalam. Dini hizi kimsingi zinafanana katika baadhi ya mambo na utofautiana katika baadhi ya mambo. Kwamba kiimani mathalan wote tunamwamini Mwenyezi Mungu mmoja kwamba ndiye aliyetuumba sote hapa, yuko juu mbinguni, tunaamini hivyo, awe juu mbinguni, awe fi kulli makani, kila mahala, lakini maujude yupo. Lakini kaifia ya kumwamini, tunavyomwamini sisi Mwenyezi Mungu inawezekana ni tofauti na wanavyoamini wenzetu wa Kristo. Sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu ala annahu wahid la sharika la, ni mmoja hana mshirika. Wenzetu wanamwamini katika utatu mtakatifu, lakini kimsingi ni yule muumba wa mbingu na ardhi. Ukiangalia katika malaika, nu'minu bil malaika, wote tunaamini kwamba wako malaika, Mwenyezi Mungu ana malaika, amewaumba na kazi zao amewaumbia. Lakini kaifia ya namna tunavyoamini sisi tunawaamini la yakuluna wala yashrabun, hawali hawanywi, la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa yale wanayoyafanya, siku zote wanafanya walioamrishwa na Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tunaamini hivyo, lakini kwa wenzetu wa Kristo unaweza kukuta wanaamini tofauti. Tunaamini al-anbiya, manabii. Sote tunaamini Mungu kaleta manabii. Sisi tunaamini ala annahum ma'sumin, Kwamba wamekingwa na dhambi, hakuna nabii anaweza akatenda dhambi. Tunaamini hivyo. Lakini kwa wenzetu wa Kristo unaweza kukuta kuna tofauti. Zote hizi ni imani. Ni imani, ni mahusiano ambayo tunayo katika imani. Lakini kimsingi kila mmoja anaamini dini yake ndiyo sahihi kuliko nyingine. Sisi Waislamu tunasema inna dina inda Allahi al-Islam. Hakika mfumo wa maisha mbele ya Mwenyezi Mungu unaokubaliwa ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Atakayetaka mfumo usiokuwa wa Kiislamu hatakubaliwa. Hii ni imani yetu sisi Waislamu. Na Wakristo nao wana imani juu ya usahihi wa dini yao na wana maandiko juu ya usahihi wa dini yao. Na ndio maana Baba Askofu Malasusa yuko kule, Baba Askofu Kabaki kule, mimi shekhe niko huku. Lakum dinukum waliya dini. Mimi na mfumo wangu wa namna ya kumtafuta Mwenyezi Mungu, na nyinyi mna mfumo wenu wa namna ya kumtafuta Mwenyezi Mungu. Tumetofautiana hivyo. Na jambo hili ni vyema kila mtu akajua. Yaani ile kujuana kwamba mwenzangu anaamini vipi ni jambo jema sana, ili muendelee kuheshimiana.